Juma Lokole kaiposti hii video ya Zuchu na Paula ambayo watu wameshangaa kweli kweli kuwaona Paula na Zuchu wako pamoja. Hali ya kuwa kuna zile story ambazo alizitoa Mange Kimambi kwamba Paula aliwahi kutoka na Diamond, alikuwa anatoka na Diamond baada kipindi yuko kwenye mahusiano na Rayvanny, na baada ya kuachana na Rayvanny hapo katikati hapo, kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba Paula alikuwa anatoka na Diamond, na akasema Mange Kimambi kwamba Paula na mama yake kushia mabwana sio tu kwa Harmonize bali hata kwa Diamond, kwa sababu hata Diamond pia alishawahi kutoka na Kajala Masanja. Sasa watu hapo wanashangaa kuona Paula na Zuchu wako pamoja, wakati watu walikuwa wanajua hawa watu bwana hawaelewani kwa sababu ya zile skendo za kwamba Paula aliwahi kutoka na Diamond.
Mzima. Unabadilisha lini jini?
Bado.
Bado mpaka lini?
Sijui.
Hello.
Hi guys.
So today nimekutana na mdogo wangu Mama Amara Serena, tunakula futari. Unafunga?
Ndio.
Mama shovu hayo unafunga kweli?
Nafunga.
I'm happy to see you. I'm so proud of you.
I'm also happy. Thank you.
I'm so proud of you. Vlog yako ni nzuri, endelea nayo. Kata tamaa. You know?
Asante.
Umekuwa entrepreneur. Good job. I'm rooting for you and una kitoto kizuri sana mashallah.
Thank you. Asante.
Yeah. So yeah, guys.
Bye.
Bye. Mzima. Unabadilisha lini jini?
Bado.
Bado mpaka lini?
Sijui.
Hello.
Hi guys.
So today nimekutana na mdogo wangu Mama Amara Serena, tunakula futari. Unafunga?
Ndio.
Mama shovu hayo unafunga kweli?
Nafunga.
I'm happy to see you. I'm so proud of you.
I'm also happy. Thank you.
I'm so proud of you. Vlog yako ni nzuri, endelea nayo. Kata tamaa. You know?
Asante.
Umekuwa entrepreneur. Good job. I'm rooting for you and una kitoto kizuri sana mashallah.
Thank you. Asante.
Yeah. So yeah, guys.
Bye.
Bye.
Sasa Juma Lokole pia akaposti hizi video na kuandika pa Paula, akamtagi Zuchu, akamtagi Paula, akamtagi Zuchu na kuweka ma emoji ya malove kama yote kwamba upendo umetawala kati yao. Upendo umetawala kati yao. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema Paula, usibadilishe dini, mimi siwapendi Waislamu na wenyewe hawatupendi vile vile. Huyu akaja akasema msilazimishe Paula kubadilisha dini jamani, msimlazimishe Paula kubadilisha dini jamani, mahakama zipo, wataenda kufunga ndoa huko. Kwa sababu kwamba kwa kweli Paula blog yake jamani, kwamba haki yake mpeni. Kwamba blog yake ni nzuri jamani, haki yake mpeni. Okay, Zuchu nimependa jamani, urafiki umerudi, wanafiki sasa wanahaha. Huyu akaja akasema kwani kubadilisha dini ndo kuolewa? Nilisikia na mimba ya kujifungua, mbona sioni? Kwa Zuchu. So huyu hapa anasema alisikia Zuchu ana mimba ya kujifungua lakini haioni. Lakini haioni. Huyu akaja akasema kuwa huyo mwenye komwe na lasta ni nani? Zuchu ni mbaya jamani. Why unamwambia hivyo binadamu wenzako jamani? Kwa sababu kwamba huyu ako karibu kuachwa, ndio majibu hayo kweli. So huyu hapa anasema Paula jinsi ambavyo anajibu inaonyesha kabisa yuko karibu kuachwa. Lakini alijibu pia hata ndoa alidai hivyo hivyo kwamba hawajawahi kuongea chochote lolote kuhusu ndoa na kuolewa yeye bado sana, bado ni mtoto mdogo. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema anajua Ukatoliki huyu, anaujua vizuri. Kwamba anaujua Ukatoliki huyu, anaujua vizuri. Huyu anasema maupendo hakuna kubadilisha dini. Huyu anasema kuanzia lini Zuchu akawa na ushoga na Paula? Huyu akaja akasema na huwa mnawapata kweli. Huyu akaweka maimoja makopa. Huyu anasema imenishangaza Paula na Zuchu. Watu hawaamini. Watu hawaamini, lakini mimi sijaona ajabu kwa sababu hakukuwahi kutokea na skendo ya kwamba Paula na Zuchu hawaelewani. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Zilikuwa tu ni skendo ambazo zilikuwepo na ndio hivyo zikapita. So yeah. Huyu akaja akasema mtu na mdogo wake wanapendana wenyewe. Huyu akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema Zuchu ana upendo wa hali ya juu sana na wapenda. Sasa kwamba the reunion I was waiting for. The reunion I was waiting for. So watu wanasema kuwa huu muunganiko ndo watu walikuwa wakiusubiria kwa hamu. Nimefurahi sana kuwaona hawa wapenzi wangu pamoja, mmependezana sana jamani. Huyu anasema msiwahi kuchonganishwa tena. Msiwahi kuchonganishwa tena. Watu wana waombea Paula na Zuchu wasiwahi kuchonganishwa tena na waja kina Mange Kimambi hao kuzua maneno kwamba bwana Paula anatoka na Diamond Platnumz. Huyu hapa akaweka emoji ya makopa. Mwingine anasema anawapenda sana. Huyu akaweka emoji ya makopa anasema amependezana sana, nimefurahi sana kuwaona pamoja, akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema Zuchu kapendeza. Huyu anasema Paula na Zuchu wow, akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema jamani nawapenda sana. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa Paula na Zuchu akiwa pamoja. Huyu hapa anasema
Mzima. Unabadilisha lini jini?
Bado.
Bado mpaka lini?
Sijui.
Hello.
Hi guys.
So today nimekutana na mdogo wangu Mama Amara Serena, tunakula futari. Unafunga?
Ndio.
Kwa mashavu hayo unafunga?
Nafunga.
I'm happy to see you. I'm so proud of you.
Thank you.
I'm so proud of you. Vlog yako ni nzuri, endelea nayo. Sikate tamaa.
Asante.
Umekuwa entrepreneur. Good job. I'm rooting for you and una kitoto kizuri sana, mashallah.
Thank you. Asante.
Yeah. So yeah, guys.
Bye.
Mzima. Unabadilisha lini jini?
Bado.
Bado mpaka lini?
Sijui.
Hello.
Hi guys.
So today nimekutana na mdogo wangu Mama Amara Serena, tunakula futari. Unafunga?
Ndio.
Kwa mashavu hayo unafunga?
Nafunga.
I'm happy to see you. I'm so proud of you.
Thank you.
I'm so proud of you. Vlog yako ni nzuri, endelea nayo. Sikate tamaa.
Asante.
Umekuwa entrepreneur. Good job. I'm rooting for you and una kitoto kizuri sana, mashallah.
Thank you. Asante.
Yeah. So yeah, guys.
Bye.
Bye.